Karibu sana kuendelea kutazama The Morning Power Show mpaka saa 3 kamili asubuhi. Sisi safari yetu tumeanza saa 1 kamili asubuhi na umeanza kwa kutazama taarifa ya habari. Kwa sasa tumerejea tena. Leo ni siku ya 27 ya mwezi wa 7 mwaka ni 2022. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Tuko hapa pamoja mpaka saa 3 kamili asubuhi. Karibu sana kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii pia una nafasi kubwa sana ya wewe kutoa mawazo yako na mchango wako katika yale mengi ambayo tutayazungumza hapa asubuhi hii hapa ya leo. Tunayo mengi sisi ya kuzungumza na wewe, na nimeona taarifa pia kuhusiana na LATRA jana walikuwa wanazungumza na vyombo vya habari na kubwa walizungumza kuhusiana na mikakati na mafanikio yao, lakini namna ambavyo watatekeleza pia masuala ya kimaendeleo katika sekta yao.
Mm.
Na nimeona taarifa pia ya kupigwa marufuku kwa
Kufanya mahubiri.
mahubiri, wale watu ambao wanauza bidhaa mbalimbali kwenye mabasi.
Mm.
Nadhani ushawahi kukutana nao.
Mm, mara nyingi.
Ehe. Ile ambayo mtu anaingia, mimi naitwa fulani, natoka kampuni fulani, ninauza bidhaa hizi na hizi, bidhaa hizi ni nzuri, tunajaribu hapa na hiki na hiki, lakini kuna wengine watakuja pale, wataanza kufanya mahubiri, labda mwanzo wa safari hadi sehemu fulani, mwisho wa siku watu mtatoa sadaka na maisha mengine yataendelea.
Mm. Mm. Sema tu kwenye kuna kwa sababu amezungumza na kutaja, anasema hiyo haipo ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha sheria. Hivyo unaweza ukasema okay, kwa sababu ni sheria kwamba lazima ifuate. Kuna vitu vingine mimi naweza nikapongeza unapokuwa kwenye magari yale pale, kwa sababu pia wamepiga marufuku video ambazo zinakuwa zinawekwa ambazo ziko kinyume na maadili. Yes, nyimbo au wakati movies, filamu na kadhalika. Hizo naweza nikasema yes, ni big yes, kwa sababu wakati mwingine kweli tumekuwa tukipata tabu sana usafiri na watoto, alafu vitu ambavyo vinawekwa hapo vinakuwa si ya sawa.
Inaonyeshwa vitu ambavyo sio sawa. Yeah.
Lakini kwenye sijui, lakini mimi kwa mtazamo wangu, japokuwa ninaamini kabisa kwamba watu wanaofanya hizi biashara promotion, wanaofanya promotion ya bidhaa zao, mimi naona kama ni njia nzuri pia ya watu wenyewe kujitafutia kipato. Sasa sijajua kwamba ina
Hivi pale ukinunua bidhaa unapata risiti pale?
sasa hiyo ni ya kwa mfanyabiashara mwenyewe.
Haupati. Lakini vipi ukiuziwa bidhaa feki pale? Malalamiko yako utayapeleka wapi? Umenunua wapi?
Asilimia kubwa siku hizi Mariam, watu wanaofanya biashara hizo, kama umewahi kuangalia, na wenyewe wako na umakini mkubwa sana. Kwa sababu wanajua anaenda kumlisha mtu vitu au anaenda kumpa vitu ambavyo kuvitumia kwenye mwili wake vinaweza vikaleta athari. Wanaweka branding pale, wanaandika mpaka na namba, watu wameenda
Zinapatikanaga baadaye.
namba zinapatikana. Sasa sijajua zinapatikana baada ya hapo au vipi, lakini kwa sababu unajua
Maanake unajua kuna haya mambo ni ya kufikiria mara nyingi zaidi.
unaweza ukanunua hata kama ni dukani kitu ambacho kweli kiko branded vizuri sana na wameweka na namba, lakini ukipiga pia zinaweza zisipatikane vile vile.
Lakini ni duka unalifahamu, yani ni duka unalifahamu, unaweza ukaenda na umeshapata risiti yako, ukatoa malalamiko yako, mimi nilinunua hapa dukani bidhaa hii imeniletea shida.
Lakini sidhani mimi hizi tunajaribu kuweka perception tu na kuweka kinga labda, lakini sidhani kama tumefika huko kwa sisi wa Tanzania kuanza kuuziana bidhaa ambazo zinaweza zikanizuru, sidhani.
Inafanyika kwenye mitandao hizo biashara, na mara nyingi pia tumekuwa tukikumbushwa kuchukua tahadhari, kuacha kununua vitu mitandaoni ambavyo unaambiwa hiki kinasaidia kitu fulani, hiki kinasaidia kitu fulani, hasa hasa kwenye masuala ya kupungua uzito, ambayo ukiwasikiliza watu ambao wana Wamekuwa na shauku ya kupungua na wamekuwa wakijaribu kutumia dawa aina tofauti tofauti kwa mtu yoyote atakayeona tangazo hiki inasaidia, hii inasaidia, inasaidia, na bila kupata matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi ninawapongeza. Nawapongeza sana LATRA kwa hatua hizo ambazo wamezichukua kwa kuzuia hayo.
Unaweza ukapongeza, ni kweli wamefanya vizuri, lakini pia kwa upande mwingine kuna watu wanawezekana wameathirika kwa sababu walikuwa wanatumia hiyo kama njia, kama platform ya kuuza biashara zao, na walikuwa wako clear kabisa, wako sawa, wanafuata miongozo yote ya bidhaa zao, zimepita TBS, sawa, wamesajili. Inaweza kwa upande mwingine ikawa imewaumiza pia, lakini kwa sababu ndio hivyo kwamba nazungumza sheria, lakini utambue kwamba nchi hii sasa hivi, na jana tulikuwa tunazungumza, lina tatizo kubwa sana kwenye upande wa ajira. Sasa watu wanapoamua kujiajiri kwa mtindo huo na kufanya biashara, na wanauza kweli, wana masoko.
Kuna masoko lakini yaani tusiseme tu kwamba sehemu ya mabasi ndio watu wanafanya biashara, na tunaona haya masoko yanavyojengwa kwa kasi, maeneo yanatengwa, watu waende huko wakafanye biashara.
Unajua Mariam, unavyosema no, unajua tunazungumza sasa hivi biashara zimebadilika, ndio maana watu wanafanya biashara mtandaoni, hawaendi kwenye masoko.
Fanya basi mtandaoni.
No, huwezi kumpangia mtu afanye tu biashara kwenye mitandao au aweke kwenye soko peke yake. No, wakati mwingine inabidi umfuate mteja, usisubiri aje akufate. Kwa njia hiyo yakaona watu wakabuni, wakaona hapa inaweza ikanisaidia mimi kuuza.
Watauza stendi.
Sasa stendi, kwa stendi hawezi kudhurika.
Yaani watauza pale stendi, mtu akitaka kununua anunue, asipotaka aache.
Hawezi kudhurika pale stendi. No, mimi nafikiri wakati mwingine tuwe tunafanya marekebisho ya hizi sheria ili kufavor watu wetu waweze kufanya kazi zao, wafanye biashara zao, wajiajiri. Serikali haiwezi kuajiri watu wote. Kuna bomu kubwa la vijana hawana ajira, wameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine marekebisho ya sheria hizi yafanywe kwa kuzingatia hiyo, ili tufaidi wote.
Haya ni hatua hizo ambazo zimechukuliwa na LATRA kwa kweli, na tunawapongeza pia kwa hatua ambazo zimetangazwa, kwa sababu pia mimi nikitazama kwa jicho hilo kwamba watu walikuwa na wakati mwingine unaambiwa hii bidhaa inafanya hiki na hiki na hiki, unanunua haupati matokeo yale ambayo ulitarajia, na hujui umenunua ndani ya basi, humjui alokuuzia, hujui anapatikana wapi, hujui utampataje. Yaani kuna mambo mengi hapo ambayo yanatokea. Lakini pia sasa hivi tunaona dunia imebadilika, umeelewa? Yaani kuna kipindi hawa watu ambao wanakaa barabarani na kuomba wakati mwingine hawapati msaada kwa sababu ya watu wachache ambao hawana ni waovu. Yaani wanatumia ile kuomba kwa kudanganya. Nataka nirudi kwenye upande wa mahubiri. Ni hivyo ambavyo pia baadhi ya watu ambao wanachukulia kama ni sehemu ya kujipatia kipato.
Lakini asilimia kubwa watu ambao wanahubiri kwenye mabasi hawahitaji sadaka, asilimia kubwa.
Umeelewa? Mimi nilokutana nao wengi wakimaliza mwisho mwisho yes, sio kwa kulazimisha, lakini unajua wanafahamu namna ya kumfanya mtu atoe.
Na kwa moyo wake anatoa kwa moyo, lakini sio kwa kubembe, sio kwa kulazimishwa.
Umeelewa? Wewe pale umetoka kusikiliza vitu ambavyo vinakueleza labda kuna mtu ambaye akisikia labda unaweza ukafa kesho, ukifa una hiki, una hiki, una hiki. Mimi binafsi nikisikia hivyo, yani hata kama nina shilingi ngapi nitatoa.
Hiyo ni hofu yako sasa.
Umenielewa? Ehe. Umeona? Sasa na wanajua kuwatengeneza watu na wanajua kusoma saikolojia za watu. Umeelewa? Kwa hiyo lazima utoe, na wakati pale unapotoa sio sehemu sahihi, unakuta ni watu tu wachache, sisemi wote, ila ni baadhi ya watu ambao ni wachache.
Unajua Mariam, Mariam, tuseme tu ukweli kwamba kwa sababu ni sheria haitaki hivyo vitu vifanyike. Lakini kwa upande mwingine mimi huwa naona ni heri sana kuwa na watu kama hawa ambao watakuhubiria hata kwa dakika 10 mpaka unakofika kuliko kuwekewa filamu ambazo ni mbaya. Watu ambao wanatuhubiria humu wanaomba na wanaombea na safari. Kuna mwingine anapanda tu pale anataka niombe kwa ajili ya safari yenu. Anashuka.
Yes, wapo.
Wapo. Yaani mtu anaingia na anaomba kwa ajili ya safari, akimaliza mfike salama anashuka.
Ndio,
Lakini kuna yule mwingine ambaye unapanda naye basi Dodoma mpaka Morogoro ni anahubiri.
Sasa na hao na wenyewe Sijawahi kukutana na huyo mtu.
Umeelewa? Yaani mpaka Morogoro nafika mtu ni anahubiri, mwisho wa siku mpaka mate anakauka, na mwisho wa siku sadaka pale.
Anahubiri kutoka Dodoma mpaka Morogoro.
So ukiona jamani, unatoa tu, unafungua pochi yako maskini, unatoa unatoa unatoa.
Mimi
Na hauwezi kuwa na uhakika pale unapotoa.
na uzuri wa jambo la kumsikiliza mtu na mahubiri yake na mpaka ukafika hatua ya kutoa sadaka. Yaani mimi huwa nina uhakika kabisa huyo mtu amemuelewa huyo mtu.
Mpaka uwe na utashi. Yaani sio kuelewa tu Lucas.
Sio, yani amemuelewa.
Yaani kuna
Kwa sababu huwezi kutoa tu sadaka, huwezi kutoa tu sadaka.
ndo nakwambia
Unajua ni kweli kabisa kwamba hata sadaka haitolewi tu popote. Ni pale ambapo unaona kabisa moyo wangu umenigusa sasa. Huyu amenigusa.
kuna watu ambao wana moyo dhaifu pia.
Sasa huu ni udhaifu.
Naelewa, yani ukisikia kitu chochote kile, yani tayari unapata hofu, unapata kitu ambacho kinataka tu utoe.
Kwa hiyo ina maana
Umeelewa?
Yote kwa yote, kama mimi point yangu umenielewa vizuri, kwa wakati mwingine kama serikali inafanya vitu vizuri sana kwa sababu inataka twende smooth kwenye upande wa sheria.
Lucas, nataka nikupe mfano mmoja.
Nipe Mariam.
Tulikuwa nataka uone hiyo picha. Mimi ni miongoni mwa watu ambaye nikiona kitu yani kinanigusa haraka. Tumekutana na mtu ambaye amewekewa ule mfuko wa kutolea haja ndogo hapa, na kama yani ni mtu ambaye ni mgonjwa, yani unaona kabisa ni mgonjwa anaumwa, anatembea, kuna mahali tumekaa tunakula, anakuja naomba msaada. Bahati nzuri nilikuwa na rafiki yangu ambaye ni mwenyeji maeneo hayo, akaniambia huyu mzima, watu wanamjua. Naambia haiwezekani, wewe mtu hawezi kuigiza hivi. Hivi unajua mtu hawezi kuigiza hivi, mtu anaumwa huyu, wewe huyu mzima, mimi nakwambia. Nikamwambia hapana jamani, mimi naacha tu nitoe. Unatoa hela unampa. Lakini yule kaka amepiga hatua hata 20 hazijafika, kakutana na watu ambao wamezoea kumuona kila siku na wanamjua. Wameenda kutoa ule mfuko. Yaani wametoa ni mzima kweli, kwamba alikuwa anaigiza. Umeona sasa? Kwa kuna hao watu ambao unakutana nao na unashindwa kuelewa ukweli ni upi. Yote kwa yote tuachane na hayo. Tuelekee kwenye mitandao ya kijamii tufahamu zaidi nini ambacho kimeandikwa huko. Nani kasema nini, nani kaandika nini? Rafiki yetu Benedict Ngelangela iko tayari kutufahamisha.
Hello, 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 hello Dodoma, hello Tanzania. Hodi hodi Morning Power, ngela ngela naingia kama vile nimevamia maneno ya mitandaoni kuwaletea jinsi navyowajia, habari pia mtajipatia, alafu nitawaachia nyi wenyewe kuweza kuzitumia. Nenda ukawafollow kuweza kujua kiundani. Dodoma TV ipo burudani na huko kwingineko. Nimekumbushia zamani zaidi vile ambavyo sisi tulikuwa tunajifunza zaidi madarasani nini na nini, na hii kwa kitaalamu inaitwa ngonjera. Ngonjera ni matambo huko mashahiri ile uliokuwa unapeleka ujumbe fulani hivi ambao ni bora kabisa, ambao kwa ajili ya kuwafikishia watu mashairi fulani ambao wanaweza kujifunza nayo mashuleni. Bila shaka tutakuwa naendelea nayo kwa sababu sina taarifa nyingi sana za shule za msingi, ila yote kwa yote nipo hapa nimejaa tele. Hello Dodoma, hello Tanzania, good morning Dodoma, good morning Tanzania. Benedict Ngelangela ndio jina langu. Oho, tuandikie kupitia ukurasa wako wa Instagram ukitutagi pia kwamba ni shairi gani ambalo wewe unalifahamu la kitambo zaidi, alafu sisi tutaona moja kwa moja. Andika Dodoma TV pale tutagi, alafu inakuwa mswano msanulile chili ya monga. Mimi nipo tayari hapa kukupatia, na naanza na hii hapa ya kwanza leo ambayo pia inakujia moja kwa moja kutoka katika ukurasa wa Twitter wa rais wetu mpendwa kabisa Mheshimiwa Samia Suluhu. Amesema, nimesikitishwa na vifo vya wanafunzi 8 wa shule ya msingi ya King David na watu wazima wawili vilivyotokea leo asubuhi huko Mtwara Mikindani baada ya gari la shule kutumbukia shimoni. Na hapa pole wafiwa, mkuu wa mkoa na jamaa. Mwenyezi Mungu awarehemu marehemu na kuwaponya majeruhi. Da. Okay. Yote kwa yote ni kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante pia kwa maneno hayo kama salamu za rambirambi kutoka kwa rais wetu, naye pia ameweza kuzimwaga. Hello, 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 hello Dodoma. Nyingineyo ambayo nakuletea hapa ni moja kwa moja ni hii hapa kutoka katika ukurasa wa msemaji mkuu wa serikali Instagram, ambao yeye ameandika kwamba serikali imekutana pia na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA leo ambayo ilikuwa ni jana jijini Dodoma. Pia viongozi wa TUCTA wameomba pia kupatiwa muda ili kujadiliana kwanza, kisha baadaye watazungumza na serikali. Serikali itakutana na viongozi hao watakapokamilisha pia majadiliano yao. Kwa hiyo wanasema kwenye maendeleo ni namna nzuri ya kuweza kukubaliana moja mbili moja mbili. Huyu anasema nini, unapewa muda kuweza kufikiria na kuwaza vizuri na kushirikisha watu wengine. Kwa naomba nikupatie video fupi hapa katika moja kati ya maongezi ambayo aliweza kuzungumzwa, lakini pia na msemaji mkuu wa serikali akiyazungumza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakumbuka tarehe 22 ya mwezi Julai, serikali iliahidi kwamba itatoa ufafanuzi juu ya hoja ambazo zilianza kuzungumzwa na baadhi ya wafanyakazi kuhusiana na nyongeza ya mshahara wa kima cha chini iliyotokea katika mishahara ya mwezi Julai mwaka huu 2022, na baadaye tukawaahidi kwamba leo tungekutana na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA kwa ajili ya kuwasikiliza. Napenda kuwajulisha kwamba tumekutana leo na viongozi wa vyama vya wafanyakazi yani TUCTA, wamekutana na serikali wakiwa ni viongozi wenyewe wa TUCTA na viongozi kutoka vyama vyao vinavyounda TUCTA, yani shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Na baada ya mazungumzo ya awali ya leo, viongozi wameomba wapate muda, viongozi hao wa TUCTA wameomba wapate muda wa kwenda kujadiliana na baadaye watakuja kuzungumza na serikali. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwajulisha kwamba mazungumzo yameanza. Viongozi wa TUCTA watakapokuwa wamekamilisha majadiliano yao watakuja kukutana na serikali ili tusikilize hoja zao, na baada ya hapo tutatoa maelezo ya serikali. Asanteni sana.
Haya, nimalize na hii hapa ya mwisho leo kutoka Ikulu Habari. Ameandika Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ujenzi wa mradi tangi la kuhifadhia maji eneo la Kilindini litasaidia kuwatua ndoo kichwani ya kina mama wa jimbo la Wingwi kwa kupata maji ya uhakika. Kama unavyoona picha hiyo hapo pia, ikiwa ni ujenzi ambao umeweka hapo, umewekezwa na serikali kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi wa eneo tajwa, kuhusiana pia na namna gani ambavyo wanaweza wakapunguzia pia hadha ya maji. Kwa unaweza ukaenda ukatazama na kusoma kiundani zaidi kile ambacho kinaendelea. Hodi hodi uwanjani, Ngelangela naondoka kama nilivyoingia, bila shaka umenipata. Kesho pia nitawaijia na zingine nilizozipata mitandaoni, ametuandikia mambo sisi kutupa. Hello, hello, hello. Good morning Dodoma, good morning Tanzania. Tutane kesho hapa hapa kwenye Morning Power. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, Instagram, Facebook na Twitter andika Benedict Ngelangela. Wii, Keru, Chilihamonga.
Naam, asante sana Benedict Ngelangela kwa kutupitisha huko kwenye mitandao ya kijamii na kufahamishwa masuala mbalimbali. Mtazamaji, nao unaweza kuendelea Kupita huko, lakini pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunafahamika kama Dodoma_TV, Twitter pia tunafahamika hivyo, lakini Facebook ni Dodoma TV. Tembelea pia YouTube channel yetu ambayo ni Dodoma TV. Kuna mambo mengi ambayo pia tumekuwekea huko, unaweza ukajifunza, na kuna uwanja mpana kabisa wa kutoa maoni yako. Sasa moja kwa moja tumezungumza na afisa lishe kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa huu wa Dodoma, na kubwa ambalo tumezungumza naye ni kuhusu baadhi ya wanawake ama wakina mama ambao wanakuwa bize na majukumu yao, hali ya maisha ambayo inapelekea watu wanakuwa na pilika pilika nyingi kuanzia mwanzo wa siku mpaka jioni, na mwisho wa siku kutokana na hali ilivyo wanasahau pia kutimiza majukumu yao ya msingi, hasa hasa wale wenye watoto, na kuhakikisha watoto wanapata mlo kamili, wanapata lishe inayostahili.
Unapata.
Na mwisho wa siku unakuta mama ameamka asubuhi, yuko na kazi zake, akumbuki mtoto amekula jala, analishwa mara moja, anakula vitu ambavyo hastahili kula kwa kutokana na umri wake labda mtoto na kadhalika, na baadaye unakuja kusababisha madhara kwa mtoto, matatizo ya utapiamlo, matatizo mengine ya ukosefu wa lishe kwa watoto ambayo yanasababishwa na ubizi wa kina mama.
Ya, ni kweli kabisa kama ambavyo Mariam umezungumza mwenyewe kabisa kwamba wakati mwingine pilika pilika za maisha hizi, mtu kutafuta hapa na hapa, lakini kutafuta kwako kusikufanye umnyime haki mtoto huyu kumtengenezea mazingira mazuri. Hasa hasa tunazungumza kwenye eneo hili la kumfanya apate mlo kamili. Tumekuwa tukizungumza hapa wakati mwingine hata wazazi au si wenyewe tumekosa kuelewa nini maana ya mlo kamili. Na ukizungumza na watu, hata wazazi wenyewe wanaweza kukuambia kwa sababu tu sisi hatuna hela ya kuhakikisha kwamba tunapata huo mlo kamili. Kumbe amezungukwa na hivyo vyakula ambavyo vitajumuisha kwamba wewe umekula au umempa mtoto wako mlo kamili. Kwa hiyo ni shida pia nini.
Ni namna tu ya kuvitumia.
Yes, tumekosa tu elimu wakati mwingine hatujui. Na nadhani hii pia ni changamoto ambayo wizara au taasisi ambazo zimekuwa zikizunguka maeneo tofauti tofauti kuelimisha juu ya masuala ya mlo kamili au lishe kamili au lishe bora, ni vizuri sana wakajikita kwenye kutoa elimu ili watu wafahamu. Kwa sababu ni kweli kwamba kuna watu wana vyakula vyote ambavyo unaweza ukavijumuisha ukaviweka kwenye mlo kamili, lakini hawajui kwamba ni mlo kamili.
Twende tukamsikilize afisa lishe huyu anazungumza na sisi.
Kuna madhara sana, kwa sababu madhara makubwa ni mtoto atapata, inaweza huenda akapata utapiamlo. Na utapiamlo uko aina nyingi. Sababu ndio kuna utapiamlo ule mkali, kuna utapiamlo wa kawaida. Sababu kuna mtoto utapiamlo tumeugawanya katika sehemu. Kuna mtoto anaweza akaja ukimwangalia tu ni unaweza kusema yuko vile, lakini kumbe tukipima urefu wake hauendani na uzito. Kumbe tukipima umri wake na uzito wake haviendani. Wote ni aina za utapiamlo, lakini kuna ule mkali ambao ndo huo mkali unasumbua sana, unaumiza mtoto mpaka ukuaji wake wa akili. Kwa hiyo huenda mtoto akapata utapiamlo usipofuata maelekezo hayo hapo. Kwa hiyo ni vizuri mama awe makini, na utapiamlo ni janga kubwa kwa mkoa wetu, kwa sababu mimi ndo nafunga hata hizo ripoti zangu za mwezi kwa watoto tuliowalaza na watoto waliokuja pale tuliowaona ni wengi sana, wanafika mpaka watoto 50. Kwa mfano kama mwezi wa tatu watoto walikuwa tumewalaza watoto wenye tatizo la utapiamlo mkali watoto 50. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, lakini ni wamama wengi. Lakini changamoto nyingi kwamba mama wengi wanakuwa wameshughulishwa na kazi, kuna hili kuna hili. Kwa hiyo ni vizuri mama kuwa makini. Kwa Dodoma kwa ufupi tu kuna vitu vingi, kwa sababu kitaalamu katika swala la utapiamlo kuna shirika hili, tuna shirika la watoto duniani inaitwa UNICEF. Lilitengeneza tunasema UNICEF Conceptual Framework for Malnutrition, ambayo kuna vitu tunaziita ni immediate cause. Hizi immediate cause ni zile sababu za utapiamlo ambazo Mtoto akizipata akiwa katika hizo sababu, katika riziki ya hizo sababu, kwa muda mfupi tu anapata utapiamlo, ambazo ziko mbili. Kuna dietary ambayo ni ulaji ukiwa mbovu kwa muda mfupi tu, yaani mtoto akawa ulaji wake unasumbua, hata ndani ya wiki mbili anaweza akapata utapiamlo mkali. Lakini kingine ni magonjwa. Hapo kwenye magonjwa kuna magonjwa mengi. Kwa mfano kuna ugonjwa tunasema kitaalamu, sijui niseme ni ulemavu, ila kitaalamu tunaita CP, cerebral palsy. Yaani ni kama ulemavu fulani hivi kwa watoto unawapata. Hii nao ina watoto wanapata mazoea yao huwa wanasumbua sana kula. Sawa eh? Lakini kwenye magonjwa kuna magonjwa mengine, kuna HIV, kuna TB, kuna magonjwa mengi kama hizi syndromic hizi. Kwa kuna magonjwa kwa Dodoma nyingi hatuwezi kusema ni chakula peke yake, hapana. Katika immediate cause ndo ziko mbili hizo. Kwa Dodoma kuna mama wengine kweli wana shida, lakini kuna wengine kweli watoto ndo wana shida. Kwa hiyo hii shida ndo inasababisha, kwa mfano mtoto ana ugonjwa labda ana TB, kwa hiyo energy zake zinatakiwa ziwe juu, anatakiwa aanze dawa mapema, hajaanzishiwa dawa, kwa hiyo anapata utapiamlo. Kuna watoto wengine kwa mfano nikikwambia tukisha kwenye hizo mbili tutaja nizo nasema ni immediate causes. Tukisha kwenye hizi causes ambazo ni underline, ambazo ndo ziko nyingi, kuna zile kwamba hamna care, yani hamna yale matunzo vizuri kwa watoto na wamama. Kwa mfano baba anaweza akawa ameshughulishwa ajali familia, mama mwenyewe ajali mtoto, hii ni sababu, lakini ni underline. Kwa mfano kuna wagonjwa wetu wengi wanatokea Bahi. Sawa eh? Wagonjwa wetu wengi wanatokea Bahi, wengi wamama wengi wanakuja na mtoto pale, mkimuuliza vizuri, mkichukua ile story vizuri, utagundua kuna mama anauza pombe. Yaani ameshughulishwa na kazi zake huko. Hamjali mtoto. Mtoto akija yuko mgongoni, anaweza hata kumnyonyesha kapombe kidogo, mtoto akalala. Kwa hii nayo inachangia kiasi kikubwa kwamba watoto hawapewi matunzo vizuri. Sawa, mama hajui amlishe nini mtoto. Sawa? Kwa sababu kila mama anajifanya yeye anajua. Mbona sisi tulilelewa hivi? Kimwambia hichi hakifai, sisi tulilelewa hivi. Hii nayo ni changamoto. Kwa hiyo care, ile care ambayo ni ya kukea watoto, mama hawakei watoto. Lakini sababu nyingine hizi za kwamba ambazo ziko kwenye underline kama vile vituo vya afya kwa karibu, huduma zipatikani, hii kwa nchi yetu wanajitahidi, kuna huduma za afya nzuri, isipokuwa mama wenyewe ndio changamoto. Sawa. Kwa hiyo mimi sababu kubwa kwa Dodoma naiona tukia kwenye sababu mbili hizi, hatuwezi kusema chakula hamna Dodoma au maskini. Kuna mama akiambia akishakuja mtoto wake labda ana tatizo labda wala utapiamlo wa kawaida. Ukishaambia mama, mbona wewe ubuyu si unaupata? Hebu kafanya hivi na hivi, anza kumpa mtoto uji wa ubuyu, anza kumpa mtoto juisi ya ubuyu. Kitu fulani sikipo nyumbani, hebu anza kumpa mtoto wako ndizi, anza kumpa mtoto akija baada ya wiki mbili mtoto kabadilika. Kuona kwamba tatizo ni kwamba mama alikuwa hayuko makini, alikuwa hajui, hana elimu kwamba hichi ni kizuri kwa mtoto. Lakini kusema kwamba umaskini sijui nini, hizi tuziache kwanza, lakini hizi kukea kwa watoto kwamba baba hajali familia, mama hajali watoto wake, anashughulishwa na kazi, na watoto wengi sasa kesi nyingi zinatokea mjini. Sawa? Kwa sababu tungesema labda ni njaa ingekuwa ni vijijini, si ndio? Lakini watoto wengi wanatokea mjini. Na wengi ni hivyo hivyo. Mama hajali watoto. Yeye kila siku ni kupambana. Majengo nyumbani, majengo nyumbani. Siku mtoto anakuja hospitalini kashachoka, kashafikia nyumbani. Na utapiamlo mkali ninavyosema kama ndugu mtangazaji ni hatari sana. Yaani mtoto anaweza unaua. Yaani sijui kama unaweza kunielewa. Yaani tunapata watoto pale, kwa mfano kama mwezi Machi nilikwambia ilikuwa kuna wagonjwa 50 tumewapata 50, walikuwa 50. Waliokufa ni wagonjwa 13. Sasa mtu hawezi kuelewa, kweli utapiamlo mpaka mtoto anakufa. Ukimwambia hivyo basi ni umaskini tu, Dodoma hamna chakula kukame. Hapana, sio hivyo. Kuna vitu vingi. Kwa sababu sisi ndo tunaona wagonjwa hawa, tunawajua vizuri.
Na mtazamaji, tumerejea tena hapa na umetoka kumsikiliza afisa lishe huyu ambaye amezungumza hapo, na umesikia hapo pia amezungumza, wengi wanaposikia utapiamlo basi moja kwa moja akili yao inawaza ni umaskini ndio ambao unasababisha, na hii inaonyesha picha kwamba bado kuna kazi ya kufanya kwa hawa maafisa lishe kufikisha elimu ya kutosha kwa jamii kuhusiana na mlo kamili, lakini namna gani wazazi wanaweza kuzuia utapiamlo kwa watoto wao, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvizingatia, ni vyakula gani ambavyo ni muhimu kwa mtoto wa umri gani.
Mm. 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 Mm.
Ya, ni muhimu kama ambavyo nimesema mwanzo, dhana hii watu wanaitafsiri hivyo kwamba kwa sababu ya hali duni ya maisha, umaskini, ufukara na kadhalika, kwamba inaweza ikasababisha ikapelekea hali kama hiyo ya utapiamlo. Lakini yote kwa yote ni kwamba muhimu sana kupata elimu na maafisa lishe kiukweli kwamba wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu na kuweza kujua namna gani ya kupangilia mlo wao kwa watoto wao. Lakini sio tu kwa watoto, mimi nadhani dhana iende mbali zaidi hata kwa wao wenyewe watu wazima, iweze kujua kwamba ninakula hiki chakula kina kazi gani mwilini, nikipangilia nikaweka na hiki inakuwa nimejumuisha kwamba kuna mlo kamili hapa
Hata kwa watu wazima na chakula gani ule saa ngapi.
na wakati gani.
Unajua kuna mtoto, yani Lucas, unajua mtu ana mtoto mdogo labda miaka 2, asubuhi na mapema, asubuhi na mapema anampa ugali, umeona?
Au kiazi
Afu
cha baridi tena.
atakwambia kwamba ni umaskini, wakati pale angeweza kumkorogea uji mtoto akanywa. Yaani unaona sasa hapo huo umaskini unaingiaje?
Amna kabisa kwamba kuna mtu ana vitu kabisa. Ndio nasema ni namna tu ya kupangilia muda, namna ya kupangilia nimpe nini sahihi baada ya. Sasa mtu anaweza kumpa wanga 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 mpaka usiku.
Mpaka usiku. Na huyo mtu ni mfugaji, ana maziwa ya kutosha pale, na yale maziwa anaenda kuuza.
Umeelewa? Yote kaenda kuuza. Anajisahau kwamba ana watoto wake.
Ana mtoto.
Kwa kuna kazi kubwa sana, japokuwa kuna hivi karibuni nani hizi taasisi mbalimbali zimezungumza sana kuhusiana na swala hili ambalo tunazungumza kipindi cha tunazungumza sana hali ile udumavu ilivyokuwa inaendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Watu wakawa wanatoa elimu sana, nadhani kidogo ikawa inatoa picha nzuri, inatoa mwanga mzuri kwamba tunaelekea wapi. Nadhani kuna kazi kubwa tena ya kufanya kwenye eneo kama hili, kuwaelimisha watu waweze kupata taarifa sahihi, wajue kwamba wanakula vyakula gani, wanapangilia namna gani ili
Na inamsaidia hata mtoto kuwa na akili, unajua, kuwa na uwezo wa kufikiria haraka na kadhalika na kadhalika.
hilo ni kweli. Hilo ni kweli.
Kwa hiyo chukua hatua wewe mzazi, kama hujafikiwa na haujui cha kufanya, tafuta hiyo elimu. Watembelee wataalamu unapoenda kliniki, kuna maafisa lishe bahati nzuri siku hizi hospitali, kutana nao, waulize, pata hiyo elimu alafu ifanyie kazi, umsaidie mtoto wako.
Ni jambo la, unajua tunazungumza wakati mwingine hapo Mariam, ni jambo la mtu binafsi wakati mwingine.
Na kutaka kujifunza.
Kwa mfano umepata dondoto hapa kuhusiana na swala hili la mlo kamili au lishe bora, hujui. Tumeshakwambia kwamba wapo maafisa lishe pale hospitalini. Yaani tips hizi umeshazipata, ni jukumu la wewe kuchukua hatua kwenda pale kuuliza.
Nafanyaje?
Haina gharama, ni bure kabisa. Jamani, mimi nimesikia 1 2 3, hebu naombeni mnielekeze nafanyeje.
Unaelekezwa bure.
Na ni kweli kabisa kwamba mimi nina vyakula vyote, nina kila kitu kipo, wala sio kusema sijui umaskini.
Mtoto wangu anatakiwa kulaje?
Mtoto wangu anatakiwa ale vipi? Lakini shida moja nyingine pia, tumekuwa watu ambao tunazungumza hapa Mariam, kwa sababu hili swala ni mtambuka. Mama anapokuwa mjamzito anashauriwa sana hakikisha kwamba anakwenda na baba yake au mume wake, sema mume wake kwa baba mtoto kwa ajili ya kupata elimu kama hizi zinatolewa pale.
Baba mtoto.
Kwa hiyo unajua kwa sababu gani wanakuambia uende na baba, uende na wewe pamoja, atakusupport, ataelewa kumbe natakiwa mimi nigharamikie 1 2 3 ili mtoto wangu ambaye yuko tumboni na hata baada ya kuwa ameshazaliwa anatakiwa ale chakula 1 2 3.
Baba naye atakusapoti.
Hii ni nzuri kwa sababu wewe mama unaweza kaenda peke yako kuja kumwambia hayo ya kawaida, lakini akienda mwenyewe physically
Au akaona kwamba haina umuhimu.
anapewa yale maelekezo, mnapewa wote wawili, itakuwa rahisi sana hata wewe mama kumkumbusha. Unakumbuka afisa lishe au nurse au daktari tuambie 1 2 3. So hiyo yenyewe ni muhimu sana.
Sawa, bado tuko hapa na tutapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa na tukirudi moja kwa moja tutakwenda kuzungumzia jambo lingine. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Mimi naitwa Ana Simamba Makinda, kamisa wa sensa ya mwaka 2022, lakini ni spika mstaafu. Nasubiri kwa hamu sana kuhesabiwa tarehe ya kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Je, wewe unayo hamu hiyo?
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
Sawa, tumerejea tena hapa na tunaendelea kukukumbusha pia Agosti 23 ni sensa, ni siku maalum kabisa na sensa ni muhimu pia kwa maendeleo ya taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo mimi pamoja na wewe mtazamaji tuwe tayari kabisa kuhesabiwa na kutoa ushirikiano wa kutosha kabisa kwa karani ambaye atapita siku hiyo hapo nyumbani kwako ama sehemu ambayo atakukuta wewe.
Mm. Ya, na mkumbushe tu kwamba swali lolote utakaloulizwa lina maana kubwa sana, lina manufaa sana kwako na kwa jamii ambayo wewe uko.
Kubwa. Naam.
So usije ukadharau swali lolote ukadhani kwamba hili swali halina maana. Toa ushirikiano kwa kujibu kwa usahihi, utoe taarifa zako sahihi. Hii utakuwa umeisaidia serikali.
Na kumbuka tu kwamba taarifa utakazozitoa ni siri.
Hilo ni muhimu ulifahamu, kwa usiogope.
Usiogope.
Yeah.
Na kuna maswali ukipitia yale madodoso ambayo tulielekezwa hapa siku ile na afisa mratibu wa sensa, unaona kabisa kuna swali lingine ukimuuliza mtu anaona sasa hadi hili jamani, kweli mnataka kujua, lakini lina umuhimu mkubwa sana.
Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo chochote ambacho utaulizwa, tafadhali jibu kwa usahihi. Taarifa muhimu. Kuna siku tulikuwa tunaongea na wananchi, nilifurahi kwa sababu wanaelewa, wakawa wanaeleza kwamba ni muhimu pia kujua taarifa sahihi za umri wa kwako, lakini za watu ambao watakuwa wamelala siku hiyo hapo nyumbani kwako.
Mm. Yeah, watu wanafahamu.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo ukiona leo ni tarehe 22 na usiku leo nyumbani kwangu nina mtoto wa dada na mtoto wa shangazi na nani na nani na haujui taarifa zao vizuri, tafadhali anza kuuliza usiku huo, kwa sababu karani itakapofika basi utakuwa una taarifa za kutosha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unajibu maswali yako haraka na unakuwa tayari umeshakamilisha zoezi muhimu.
Na ukifanya hivyo kwa hayo maandalizi ni kwamba haitakuchukulia muda mrefu sana. Ile hauna taarifa, mara uchukue simu upige, ulize, itakupotezea muda.
Uulize ufanyeje?
Lakini ukiwa tayari umejiandaa na unazo hizo taarifa zote sahihi, akiuliza swali unajibu papo kwa papo, inakuwa ni rahisi sana, haitachukua muda mrefu, utakuwa umeshaweza kutoa hizo taarifa zako na karani anakuacha uendelee na mambo yako.
Na yeye anaendelea na mambo yake.
Yes.
Sawa, tuko bado hapa Dodoma na sasa tuelekee pale Njedengwa ambako kuna wakazi wa maeneo yale ya Njedengwa ambao wamepitiwa na barabara, na ili barabara ijengwe ni lazima wao waweze kuhama, na ili wahame kuna utaratibu ambao huo unafanyika, labda kupewa maeneo mengine, kulipwa fidia na kadhalika.
Mm, mm, mm,
Lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo labda unakuta wewe ndio umejenga barabarani, yani ramani ya barabara iko miaka nenda miaka rudi, lakini nyinyi mmeenda pale mkajenga eneo la barabara, mnapotakiwa kuondoka huwa mnaondoka tu bila kulipwa fidia.
mm, mm. Bila.
Kuna hii maeneo mengi hapa Dodoma, kwa sababu sasa hivi tunafahamu Dodoma ni makao makuu na maeneo mengi yameboreshwa hivyo na watu wamehama maeneo mengi.
Mm,
Kule Kikuyu pia, maeneo ya Kikuyu kama unaenda Mkonze hivi, kuna watu tumewahi kuzungumza nao pia kuhusiana na kulipwa fidia, ambao wao wenyewe walikuwa wamefanyiwa tathmini miaka ya nyuma kidogo, na sasa wanakuja kulipwa miaka ya hivi karibuni ambavyo maisha imebadilika, huwezi kupata vifaa vya ujenzi kwa gharama zile ambazo zilikuwa zimehesabiwa, lakini ilitatuliwa.
mm. Ambao ardhi ina thamani tayari. Mm, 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 mm,
Sasa migogoro ya ardhi kwa Dodoma kwa kweli kwa sasa hivi ni mingi. Pale Njedengwa pia na wao Wana hiyo changamoto ambayo kwa maelezo ya wananchi wanadai kwamba mara ya kwanza alikwenda mkuu wa wilaya pale na akasema akawaahidi kwamba ataenda kukaa na timu yake ili waweze kujadiliana na waone kitu gani ambacho wanaweza kufanya.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi kwa mujibu wa hao wakazi pia wanasema wanaona watu wanaendelea pia na zoezi kwa maana ya hawa TARURA pamoja na jiji ambao wamekwenda kule na wanaendelea na upimaji. Sasa hofu yao ni kwamba kwa nini upimaji unafanyika wakati bado hatujarejeshewa majibu ya hatima yetu, sisi tutapata viwanja sehemu nyingine ama tunapewa fidia au tunahamaje hapa?
Mm. Ambapo kuwa na hofu au kujiuliza hayo maswali ni haki yao kabisa. Na ukiona watu, na nimewahi kuzungumza, ukiona watu wana uwezo wa kuhoji, ujue una taifa ambalo na watu ambao wanauelewa ya kuliko tu unakuwa bubu alafu inapita. Lakini ukiona watu wanahoji, basi ujue kwamba
Una watu wazuri.
yes, ya. Na sasa upande wa serikali maana yake ni kuona namna gani tu sasa inakuja kwa haraka kwa ajili ya kutoa majawabu ili wao watu wasiendelee kujiuliza. Unajua, pindi unapoendelea kujiuliza unajikuta unapata majibu ambayo utakayoamua kuyafanya hayatakuwa sahihi kwa upande wako, lakini kwa upande pia hata wa serikali.
Yeah, mara nyingi. Mara nyingi.
Yes. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiona watu wanahoji toka kama serikali, basi jitokeze mapema kuweze kuwapatia ufumbuzi. Na Mariam, umezungumza kwamba kuna migogoro mingi. Wakati mwingine mimi nikijaribu kutathmini naona kama migogoro hapa jijini Dodoma ya ardhi inapungua, inaendelea kupungua kwa sababu ya zile kampeni ambazo wamekuwa wakizifanya kama serikali, lakini hata watu wanapata elimu sasa hivi kwamba ile swala la kuvamia vamia tu ardhi, utaratibu wa kupata building permit, nataka kujenga, unaangalia kwenye ramani hapa nini kimepita, ni maeneo kweli ya makazi au ni biashara au barabara itapita.
Inaendelea kupungua. Wakitaka kujenga lazima wafuate utaratibu, kuona kwamba hii ni sehemu sahihi mimi ya kujenga au
Kwa hiyo imesaidia sana. Lakini kwenye maeneo ambayo kwa mfano Njedengwa unavyozungumza sasa hivi kwamba serikali inapitisha mradi na ni manufaa kwa ajili yetu sisi wananchi, lakini bado haifanyi serikali ikaacha kuwasikiliza wananchi wake kwamba kuona namna gani tunaweza tukawapa fidia
Kabisa. Na uongozi wakati mwingine ni lazima kutumia busara.
kabisa. Na hiyo ndio inaweza ikasaidia sasa kuona kwamba tuna jamii ambayo imestaarabika. Mimi nadhani kwa sababu serikali inajua inachokifanya pale, inajua kabisa kwamba tunapitisha mahali ambako ni maeneo watu walikuwepo hapa, nini ambacho kinatakiwa kifanyike wanajua. Kwa ni swala tu la wao kutoka na hata sio tu mdani, kutoka na kuambia tu, yaani wale watu wapate taarifa tu, basi tutafanya 1 2 3 mwezi fulani.
La muda. Japokuwa tunaendelea na upimaji, lakini huku pia bado tuna mipango tunaifanya ambayo tunaona namna gani mtawasaidia.
Ndio hivyo. Yes. Sasa kwa sababu Mariam, fedha za mradi zimeshatoka, yaani tunaziwekaje ziendelee kukaa tu?
Twende tukawatazame wananchi wa pale Njedengwa wao wanasemaje kuhusiana na hili.
Sawa. Anze. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Mojiro Makasi. Mimi ni mkazi wa hapa mtaa wa Njedengwa West na kata Dodoma Makulu. Kama ambavyo unatuona na wahusika wengine wako hapa. Sisi ni wahanga wa hili eneo ambalo wanasema barabara inapita. Sisi makazi yetu tumeanza kuishi mahali hapa muda mrefu. Lakini baada ya hapo tulianza kuletewa taarifa kwamba kuna barabara inapita hapa kwetu. Walikuja TARURA na kuanza kuweka alama pasipo kutushirikisha chochote. Tulipoona lile jambo kwa kweli tulijawa taharuki kubwa, na ile taharuki ilitupelekea kwenda kwa mkuu wa mkoa kupeleka taarifa zetu kwamba kwa nini hawa watu wa TARURA pamoja na jiji wanakuja kuanza mradi huu wa barabara ambao wanasema unapitia hapa kwetu Pasipo kutupa taarifa yoyote. Kwa kweli sisi wananchi hatukusita, tukachukua hatua ya kuelekea kwa mkuu wa wilaya na kwenda kueleza kwamba moja kwa moja kwamba sisi kama wananchi tunahitaji tupate mustakabali wetu kama watu wa Njedengwa West, kwamba kwa nini mradi wa barabara ambao umefika kwetu serikali imeamua kutengeneza mradi huo, kwa nini wasitupatie kwanza haki zetu ndipo wao waendelee na utaratibu wa hiyo barabara. Kwa kweli mkuu wa wilaya hakuweza kusita, alifika kwa wananchi na akaja kutusikiliza. Baada ya kutusikiliza, alisikiliza pande zote, kwa upande wa TARURA, upande wa jiji na upande wa wananchi. Lakini baada ya kusikiliza aliona kuna maelezo ambayo yanakinzana, na ndipo akasema kwamba yeye hawezi kutoa majibu kwa ile siku. Akabidi atengeneze tume ambayo ilishirikisha watu 11, na watu hao akawa wamechukua kwa upande wa wananchi, upande wa watu wa TARURA na upande wa watu wa jiji na upande wa watu ambao wanatoka kwenye usalama kwa upande wa ofisi yake. Hiyo kweli hiyo tume imefanya kazi kwa muda wote ikituhoji na kuweza kutafuta namna gani ambayo ilifanyika hapa juu ya ushirikishwaji juu ya barabara hii ambayo inapita hapa kwetu. Na akaahidi ile siku kwamba endapo utaratibu huo utakapokuwa umefanyika wa kujua kwamba nini ambacho kilifanyika hapa, atarudi tena kutotea majibu baada ya tume yake kufanya kazi. Aliahidi kurudi baada ya wiki 2. Lakini kwa kweli tumekuwa muda mrefu tukisikilizia hilo jambo, halijaweza kufika. Na wakati mwingine kamati imekuwa ikitueleza kwamba tuwe wastaarabu kuweza kusubiri majibu ya mkuu wa wilaya. Lakini wakati tukisubiri hayo majibu ya mkuu wa wilaya, tunashangazwa kuona kwamba kuna utaratibu ambao umekuja tena, mwenyekiti amekuja kutueleza kwamba kuna watu wa TARURA na jiji kuja hapa kuzungumzia habari za kuhusu makazi yetu. Walipokuja siku ya leo, siku ya Jumamosi, wametueleza kwamba wao wanahitaji kupiga X hizi nyumba pasipo utaratibu wa mkuu wa wilaya kwanza kuweza kuonekana kwamba nini ambacho kimeweza kupatikana kupitia ile tume ambayo aliweza kuiunda. Kwa hiyo kwa kweli kwa jambo hili tunaona kwamba ni kinyume cha utaratibu, kwa sababu kama ni mashtaka au washtakiwa wetu walikuwa ni TARURA na watu wa jiji ambao hawakuweza kutupatia ushirikiano toka mwanzo. Na mtu ambaye atakuwa kutoa hiyo hukumu alikuwa ni mkuu wa wilaya kulingana na taratibu ambazo zimefanyika. Sasa leo tumeshangazwa kwa kweli kwa kuona hizo taratibu, na sisi kama wananchi hatujapendezwa, inatupa mashaka makubwa kabla ya kupata hizo feedback za kwamba kamati iligundua nini hapa kutoka kwa mkuu wa wilaya. Leo hii wanakuja kutueleza kwamba wanahitaji tuanze kutupigia X. Kwa kweli jambo linatupa wasiwasi mkubwa. Na wakati huo tukaendelea kutambua kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo mawaziri wa ardhi, yupo waziri mkuu, kila siku tunaona kwenye vyombo vya habari.
Mimi ni mama, nina watoto wanne na huyu niliyembeba hapa mgongoni. Leo wanavyokuja kuvunja nyumba yangu, naenda kuishi wapi? Watoto wangu wanaenda kusoma wapi? Yaani wanavunja nyumba alafu naondoka tu, naenda kupata wapi hela hizo haraka haraka najenga nyumba? Hela hizo hizo haraka haraka napata, sielewi, yani sielewi. Naomba serikali itusaidie.
Dhambi inayotutesa katika eneo hili ni ile ya CDA ambao mlimtoa mkiwa na Mheshimiwa Magufuli. Dhambi walioitenda CDA walituchanganya mahali hapa, na hilo ndilo wanalolibeba kama kana kwamba ni document ya kutuangamiza mahali hapa. Walipima wakitukuta tukiwa na makazi yetu, na mradi leo hii umepita wenye sifa ya malipo una upana wa mita 30, lakini hatuna sifa ya kulipwa inaonekana, na kuna ubabaishaji hapa, na tunaambiwa tutoke pasina malipo, na dhambi hiyo inayotutesa imetutafuna kidogo kidogo. Upande alimaarufu kwa Maimo walishavunja makazi zaidi ya 1000, walivunja nyumba bila malipo, tulipigwa virungu. Mahali hapa tulipo tumebanana, lakini wanataka kupitisha mradi kibabe.
Haya, hao ni baadhi ya wananchi ambao wanapitiwa na barabara hiyo pale Njedengwa, na hayo ndio maoni yao ama hofu yao kuhusiana na huo mradi ambao utapita hapo bila wao kujua hatima yao. Na sisi tutaendelea kulifuatilia zaidi ili tuweze kufahamu mpango ukoje. Hawa watu ni watalipwa fidia ama hawa watu hawana sifa kweli za kulipwa fidia?
Kwa maana ya kwamba huenda ikawa barabara ipo siku nyingi, ila wananchi wenyewe walikuwa hawafahamu na wakavamia eneo la barabara.
Na kuto kufahamu haiwezi kuwa kukusaidia.
Sio kinga.
Yeah.
Wanasema kutokujua sheria sio kinga.
Sasa unajua wakati mwingine sisi tunaweza tukailaumu serikali kama ambavyo kuna mtu mmoja anazungumza hapa anasema labda ni ubabe, lakini wakati mwingine sisi wananchi tunafanya ubabe pia, ubabe wa kuvamia maeneo, kwa sababu unajua taratibu zinatakiwa zifuate kumiliki ardhi, na unajua kabisa ardhi hii mdhamini mkubwa au anayemiliki ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukienda pasi kufuata utaratibu, wewe ni mbabe.
Mm.
Sasa ukizungumza kwa upande wa serikali kwamba wanataka kufanya sijui ubabe, lakini hebu geuka na wewe ulifuata utaratibu kuhakikisha kwamba unaimiliki hiyo ardhi, una hizo document.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa mfano juzi juzi hapa tulikuwa tunatazama mtu
Na ulikuwa unatatuliwa mgogoro mmoja wa kiwanja hapo cha Dulu, na tulimsikia kamishna wa ardhi alizungumza vizuri kabisa kwamba haijalishi yani wewe utakuwa umekaa na iko kiwanja kwa muda gani, lakini kama tu kuna mahali ambako hakukwenda sawa na ulifanya labda ujanja ujanja wa kumiliki na ikaja kugundulika kwamba haustahili kuwepo hapo, hata kama ni mzee wa miaka 70 utatakiwa kutoka.
ni Chaduru, yes. Gani ulikosea? Utaondolewa sasa.
Lakini akaeleza pia maeneo mengi ambayo yanavamiwa na watu na wanajimilikisha, na mwisho wa siku akija kuambiwa hama, anaonekana kama anaonewa. Ni maeneo ambayo watu ni wazawa wa hilo eneo, wanapafahamu vizuri. Kwa hiyo maeneo ya wazi yako mengi na wao ni wazawa wa hapo, basi wanachukua tu jukumu la kugawana kwamba mimi eneo langu litaanzia hapa litaishia hapa, mimi la kwangu hapa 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 hapa, ehe, na niko kwenye mpango gani?
Gawana pasi kujua kwamba hilo eneo liko kwenye mpango.
Na mwisho wa siku sasa vikija kutokea vitu kama hivi, kama miradi labda, kama lile eneo labda lilikuwa ni la shule, sasa inatakiwa ujengwa shule pale, wanaanza kurudi, mimi hapa tangu babu na babu, hapa ni kwetu, miaka 30 tuna hili eneo, walikuwa wapi? Kwa nini leo wamekuja? Kwa hiyo inatufundisha kwamba ni muhimu sana tunapokuwa tunataka kufanya uendelezaji wa ardhi, kwa maana labda unataka kufanya ujenzi eneo lako, ni kufuata tu utaratibu, kuona kwanza hilo eneo ni lako kisheria, una umiliki wa halali kabisa, hujafanya ujanja wowote, lakini vile vile eneo hilo ni eneo la makazi.
Ya, unajua sasa kwa mtindo huu unadhani kwamba serikali inawezaje kutoa fidia kwenye eneo ambalo linajua kabisa ni la kwake, yaani la serikali, kwamba kuna eneo limetengwa, barabara inapita, wewe umeenda kujenga barabarani, yaani serikali itoe fidia kweli?
Mm. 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 Ndio ile ambayo tulikuwa tunazungumza hapa jana kuhusiana na mabwawa yale ya kule Swaso. Labda mtu wakati huo mnaona ni pole, hivi barabara ipite huku polini inafuata nini?
Umeona
Yaani labda kuna mtu mmoja tu labda anafahamu na anawaambia watu kabisa nyie hapa, lakini inasemekana hili ni eneo la barabara, hii barabara itakuja kupita huku mwaka gani?
barabara.
Eh?
Tatizo tumekuwa wakati mwingine ni wavivu, alafu tunaisingizia serikali.
Mm.
Uvivu wa kutafuta taarifa sahihi, uvivu wa kuzifahamu hata sheria basi za kwamba, yani watu wajue lazima kuna sheria ya ardhi.
Mhm. Mm.
Yaani hii ardhi ipo kisheria, kwa hata kuimiliki kwako wewe ukitaka kumilikishwa lazima ufuate sheria. Sasa ni vizuri tu tunajaribu kufuatilia hivi vitu ili tuondokane na migogoro, ili hawa wakuu wa mikoa kina Jabiri Shekimweli,
Mkoa wa wilaya.
mkuu wa wilaya wafanye kazi nyingine tu, sio migogoro ya ardhi, migogoro ya ardhi, migogoro ya ardhi.
Mm. Kila siku wanakwenda kutatua migogoro ya ardhi.
Kuna kazi nyingine nyingi sana natakiwa wafanye hawa kina Anthony Mtaka.
Eh.
Sasa ukikaa, kwa sababu unajua unaweza ukaja kuulizwa, hebu wewe umejenga hapa, haya ninaomba unipe kibali cha ujenzi.
Huna.
Unaanzia tu hapo tu kwanza, hapo tu, kwa sababu kisheria lazima ujenge kwa kupewa kibali.
Mm-mm. Sasa kibali, sisi wakati huo tunajenga kwa sababu ilikuwa ni kawaida na tumezaliwa hapa, tunaona wazazi wetu, wazazi wake na wazazi wangu walikuwa hapa, na wazazi wangu na wenyewe wakajenga hapa, na mimi nimekuja nimejenga hapa.
Umeona, umeona?
Sasa iko kibali tena vipi ndugu yangu?
Ndio maana unajua wakati mwingine hata hizi sheria huwa zinatufavor sana.
Mm.
Kweli kabisa. Yaani serikali kama wangekuwa wanaamua kweli wanafuata kweli ile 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 ile.
Tungeumia.
Tungeumia wengi sana.
Sawa, lakini sisi tutafuatilia tujue nini ni nini kuhusiana na mgogoro huo pale Njedengwa, wakazi baadhi yao ambao wanapitiwa na ujenzi wa barabara.
Yes. Tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo.
Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea na tukirudi moja kwa moja tunaelekea kwenye Health Corner.
Sasa kwa watu wa umri mkubwa kidogo huwa ni changamoto, kwa sababu dalili huwa hazijitokezi mapema. Dalili zinakuja kujitokeza pale ambapo ugonjwa umeshafika mbali, na dalili ambayo mtu atakutana nayo kama yuko makini sana, anaweza akaanza kupata shida ya kuona pembeni. Kwa sababu unapokuwa hivi inabidi kikipita ukiwa kwa mfano, ndugu mtangazaji, tumetazamana hapa, Lakini naweza nikahisi hapa kuna nini, hata bila yani, akija mtu hapa nitajua kuna kivuli, kuna mtu amekuja hapa au kuna nini. Sasa wale wana tabia ya kuanza kupoteza uwezo wa kuona huku, wanashindwa kuona huku. Kwa hiyo hizo ni waga ni dalili za awali zinaanza kujitokeza hizo. Itafika hatua inakwenda hivi, anaanza kupoteza hapa, anakuja anapoteza hapa, inafika hatua kama asipokuwa makini kufuatilia, anachukia mpaka mbele ameweza kupoteza mita kadhaa za kuona. Inafika hatua macho yanafunga kabisa. Tuna mifano hai, tumekutana na wagonjwa namna hiyo. Wagonjwa wanakuja na matumaini kwamba, lakini namwambia unakuta tayari pressure amekuwa nayo imeshamfikisha hatua hiyo. Hao ndo walio wengi. Wengine sasa wachache kulingana na aina ya pressure wanaweza wakapata, sababu pressure inapokuwa kubwa kwenye jicho anaweza akapata kichwa kuuma, jicho lenyewe linauma, Lakini kwa sababu pressure inapozidi kuwa kubwa anaanza kuona hali ya, akiangalia mwanga anaona kama upinde wa mvua, zile rangi za upinde wa mvua, anaona zile, anaona vitu kama hivyo. Lakini pia anaweza akaona vitu kama hivyo, kama pata kichefuchefu, wakati mwingine kutapika, kulingana na aina ya pressure aliyokuwa nayo. Na kwa mfano kama watu wazima hao ambao wanavaa miwani, wanatumia miwani ya kusomea, unakuta anakuwa na hali ya kubadilisha miwani mara kwa mara. Umempima leo, umempa labda plus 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 2, baada ya muda mfupi anarudi anasema hii mbona sioni vizuri.
Unamuongezea, yani vitu vya namna hiyo unakuta vinajitokeza. Lakini hawa ni wachache. Walio wengi unakuta kabisa dalili za awali hazionekani, anakuja kutokea tayari tatizo limesha kuwa kubwa. Kwa hiyo ndio maana tuwaga tunapenda tu kuasisitiza kwamba kwa sababu dalili hazijitokezi mapema, ni bora mtu akawa na hali tu ya kupima angalau mara moja kwa mwaka, ili kama kutakuwa kuna shida basi utaweza kugundua mapema kabla ya madhara hayo niliyoyasema, na hasa kupoteza uwezo wa kuona. Yeah. Kwa ujumla hizo ndo dalili.
Athari za presha macho zipoje hasa kulingana na steji mbalimbali?
Athari. Athari kubwa ndo hiyo ya kushindwa kuona vizuri. Sasa unaposhindwa kuona vizuri, ndugu mtangazaji, inakubeba kote kote, kiuchumi, kijamii, kwa sababu utaweza kufanya shughuli zako za kuingizia kipato. Yani mambo kadha wa kadha yanayoweza kutokana na kushindwa kuona. Kupata matibabu, kupata dawa za kushusha, kupata matibabu ya kushusha, ambacho cha kwanza tunampa dawa za kushusha hiyo pressure, na kwa asilimia kubwa matibabu huwa ni ya milele, matibabu ya pressure ya macho, kwa sababu utakapoacha kutumia zile dawa, maana zile dawa zinalenga kushusha ile pressure kwa namna tofauti tofauti jinsi zinavyofanya kazi, lakini lengo ni kushusha ile pressure. Sasa atakapoacha kutumia ile dawa, maana yake ile pressure inafanyaje? Inarudi mahali pake, inazidi kuleta madhara. Unaona? Kwa hiyo matibabu yale yanakuwa ni ya milele. Sasa dawa hiyo ndo tiba ya kwanza. Pale dawa ambazo zinakuwa zimeshindwa kufanya kazi vizuri, kuna namna nyingine ambayo tunakafanya kama njia ya mionzi au njia ya operation, kulingana na kitu gani kipo kinapatikana kwa muda huo. Maana sio kila sehemu mionzi inaweza kupatikana. Unaweza kutoka kwenye dawa ukaenda moja kwa moja kwenye operation kama njia ya mionzi haipo. Kwa vitu vya namna hiyo. Uchunguzi, kuna mashine ya kwanza ni kama hii hapo unayoiona. Hii hapo inaweza ikapima pressure ya macho, lakini inaweza ikatambua dalili za pressure ya macho. Unaweza ukaona jinsi jicho lilivyo, kaona kwamba hizi hapa kuna shida. Au pia inaweza ikatambua, unaweza ukatambua sababu iliyopelekea pressure hiyo iweze kupanda, ili uweze kushughulikia tatizo. Lakini kuna mashine inaitwa visual field test ambayo inaweza ikachunguza uwezo wa kuona namna gani ule mshipa umeharibiwa, ule optical nerve. Kwa hiyo itaweza kuonyesha uwezo wa kuona pembeni umekaaje, vitu kama hivyo. Unaweza ikadetect ukaona kabisa kwamba hapa lakini kwamba kuna shida, lakini bado ile mashine inaweza ikasaidia kumonitor progress, nani mwendelezo wa tatizo. Je, tatizo linazidi kukua au tatizo tumeweza kulimudu aliendelei tena kukua, kama hivyo.
Na mtazamaji, tumerejea tena. Asante kwa kuendelea kubaki nasi, asante kwa kuendelea kutazama The Morning Power Show. Wakati tunaanza hapa tulizungumza kwa ufupi kuhusiana na yaliyozungumzwa na LATRA jana na maazimio ambayo ama makatazo ambayo walikuwa wameyaweka na kuona ni kwa namna gani unaweza kusimamia hizo sheria.
Wametoa, yeah.
Na tumezungumza kitu kimoja cha ufanyaji wa biashara na mahubiri, lakini kuna swala la tiketi mtandao ambalo kuna kipindi lilizungumzwa sana na mwisho wa siku mambo yakarudi tu kwa kawaida.
Utekelezaji wake haujawa vile ambao tulikuwa tunakusudia na jinsi ambavyo tulikuwa tunaambiwa ukawa tofauti kabisa.
Ehe, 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 ehe.
Yeah.
Matokeo yake hali ikarudi kwa kawaida, japokuwa bado kuna baadhi ya mabasi ambayo wanakata tiketi za mtandao, lakini kuna yapo ambayo hawana kabisa hizo tiketi za mtandao, yaani ni unakata tu tiketi ile ya kawaida ya karatasi.
Kawaida.
Kwa hiyo tukazungumza hapo, mwisho wa siku wakaweka, unakumbuka kuna kipindi ilikuwa imewekwa mwisho tarehe fulani mabasi yote yanatakiwa yatumie tiketi za kielektroniki. Kama utakuwa na tiketi ya kielektroniki na nini na nini na nini, lakini tukazungumza wale ambao wanapanda njiani wanafanyaje, tukapataga ufafanuzi wa kutosha kutoka LATRA wenyewe. Lakini mwisho wa siku bwana, utekelezaji haukuwa na ufanisi wa kiwango kwa asilimia zile ambazo watu wengi walitarajia.
Na uzuri kwenye vitu kama hivi huwa wanafanya kwanza majaribio. Nadhani walipofanya majaribio waligundua kuna changamoto, lakini waligundua kuna maeneo walifanikiwa. Ndio maana hata unaona kuelekea zoezi la sensa walifanya watu, kuna baadhi ya maeneo wamefanya majaribio na wameona wamefanikiwa wapi, nini changamoto, ili urudi ujipange, uanze kutengeneza sasa mpango mwingine ili tufanikiwe kwa asilimia kubwa.
Ilifanyika sensa ya majaribio. Twende tukasikilize hii kutoka LATRA.
Misingi yetu ya kimaadili yanavyotaka. Pia kwenye mfumo wa tiketi mtandao, hii ni eneo lingine la kwenye ICT. Tiketi mtandao, ndugu zangu nyinyi mnajua wanahabari, kila mahali tunapokwenda tunaambiwa dai receipt, ukinunua dai receipt, si ndio? Ukiuza toa receipt, si ndio? Sehemu hii ambayo tunasimamia sisi imechelewa. Tunakata tiketi kwenye mabasi, daladala, tena hata UDA zamani angalau walikuwa wanakutolea kwenye kimashini chichi. Sasa hivi wanatolea kikaratasi fulani chap. Lakini pia haina taarifa kwa mwenye mali wala hata yule, unaweza kukuta hata dereva, maana dereva kwa ndo daladala ndo bosi pale, kondakta ndo anayejua hesabu. Kwa hiyo hakuna taarifa. Kwa hiyo tumekwenda kwenye tiketi mtandao, na kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu tumeanza na mabasi yanayokwenda mikoani na nchi jirani. Mpaka tathmini yetu ya wiki iliyopita tulikuwa na mabasi 550 imeingia kwenye mfumo. Wakati nimefika ofisini nilikuwa na mabasi 120, lakini tunaendelea. Tumefanya kikao na Taboa tarehe 21 ya kufanya tathmini, na tumekubaliana mpaka mwezi huu kwenda mabasi yote yaingie kwenye mfumo, tukate tiketi kwa njia ya mtandao. Kwa siku tuna wastani wa abiria 5,000 mpaka 7,000 kwa sasa hivi, na tungekuwa na ule mfumo ambao tungekuonyesheni jinsi zile hela zinavyoingia, na mwenye gari kwenye simu yake anaweza kuwa anaona hela inavyoingia. Na pia hili tunashirikiana na TRA kwenye hili zoezi la tiketi mtandao, mdau mkubwa TRA na Taboa. Tumeanzia eneo hili la usafiri wa mabasi yanayokwenda mikoani na nchi jirani, na tunakwenda vizuri. Tumeshafanya vikao viwili na kamati tendaji ya Taboa, tumekubaliana tunakwenda pamoja na tunatoa elimu kwa pamoja. Mabasi yote kufikia mwisho wa mwezi huu Julai yao yameingia. Tutafanya tathmini nyingine kabla hatujaingia sasa ku enforce, yani kulazimisha na kutoa adhabu. Kwa hiyo tunatoa rai, tunawakumbusha wamiliki wa mabasi kuhakikisha mabasi yao yanaingia kwenye mfumo wa kufuatilia wa utoaji wa tiketi. Na hapa ni hivi, hatukupi, sheria inataka tusikupe leseni kama hujaingia katika huo mfumo. Kwa hiyo ukija sasa hivi kuomba leseni huna tiketi ya kielektroniki, hatukupi leseni. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza Julai, watu walishapata leseni. Anayekuja sasa hivi lazima tuhakikishe ameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hii ina manufaa kwa nyingi. Hii tiketi ya kielektroniki, mwenye mmiliki wa magari Akiwa kwenye simu yake anaweza kujua sasa hivi gari yangu imeingiza ngapi. Kile inavyoingia unaipata message imeingia. Kwa hiyo unaweza kuona sasa shilingi ngapi zimepatikana. Na yule mlaji wa huduma, sisi ambao tunatumia hivi vyombo vya usafiri, faida yetu ni kwamba ukiwa nyumbani unasema kesho nataka kwenda Moshi, kesho nataka kwenda sijui Tanga, unaenda kwenye simu yako tu unasema nachagua gari, unakata tiketi, unapata. Si ndio huduma zinavyokwenda sasa hivi? Utakwenda kwenye nani, utaonyesha mimi ndo abiria hii, nimelipia tiketi hapa, na tayari kuna wengi wengi tu wanaendelea na hizi huduma, mnafahamu. Sasa tunataka wote twende huko. Lakini upande wa serikali tuna faida kwamba tutajua sasa mapato halisi, kwa sababu TRA sasa hivi wameweka flat rate ya kodi, lakini serikali inataka iwe na taarifa halisi ya haya mapato ili pia katika mipango na kukadiria kodi iwe ni sawa sawa. Kwa hiyo tunakwenda huku sasa. Sisi tunasema watu waende, tutafanya enforcement kama LATRA, lakini TRA naye anaweza kufanya enforcement. Sasa sio vizuri tukakutana kule TRA anapiga faini na sisi tunapiga faini, hatupendi kwenda hivyo. Tunataka kwanza watu waelewe, waingie kistaarabu kwenye utaratibu, ndio upo duniani sasa hivi. Huduma hizi kwa njia ya mtandao. Najua tutaweza kupata upinzani kwa sababu wenye magari mengi haya wana watu wao wa katikati wanasimamia. Ndio yale maswali tunasema hivi, hawa wenye mabasi yao hakuna mameneja ambao wameshanunua haya magari wakawa na magari yao. Sasa tugawane kwa haki, ionekane kweli pato ni hili, wewe mshahara wako ni huu, kama utafikia kununua sawa. Na watu wa katikati hapa tutawaondoa wengi, najua watatukwamisha mwanzoni, lakini sasa mwenye mabasi hawa.
Haya mtazamaji, sisi bado tuko hapa na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Muda wetu unakimbia kweli kweli, na kwa haraka haraka sasa tuelekee kwenye michezo, tufahamu dondoo za kimichezo. Leo tuko na Selemani Kodima.
Nam ni wasaa wa habari za michezo kunako The Morning Power Show, na tuanze na hili kunako soka la wanawake, ambapo kwa upande wa soka letu mambo yamezidi kuwa makubwa na soka la wanawake limezidi pia kupata nafasi kubwa ulimwenguni kwa wachezaji wetu ambao wanacheza ligi ya ndani, ambapo beki wa kati wa Simba Queens Julieta Singano amejiunga na klabu ya FC Juarez ya Mexico kwa mujibu wa taarifa kutokea shirikisho la soka Tanzania. Juarez ambayo inashiriki ligi kuu ya Mexico, the La Liga M Femenil, ambayo kwa sasa inajulikana kama Liga BBVA MX kwa sababu ya ishu ya udhamini wa kampuni ya BBVA, ilianzishwa Juni 11 mwaka 2019 na inatumia uwanja wa Estadio Olimpico Benito Juarez unaobeba watu 19,703. Ligi hiyo inashirikisha timu 18 na kwa mara ya kwanza ilianza kuchezwa Desemba 5, 2016. Klabu ya Tigres ndio wababe wa ligi hiyo wakichukua ubingwa mara 4. Na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Singida Big Stars ya mkoani Singida jana imetangaza kufanya marekebisho kidogo kwenye safu yake ya uongozi wa klabu hiyo. Dismas Stein ametangazwa kuwa afisa mtendaji mkuu, wakati Muhibu Kano yeye ametangazwa kuwa mkurugenzi wa masoko na fedha. Steven Kagiri ametangazwa kuwa katibu mkuu wa klabu hiyo, na alikuwa kocha mkuu wa klabu hiyo kocha Ramadhani Nswanzurimo ametangazwa mkurugenzi wa ufundi na atakuwa akishauri bodi kuhusu masuala ya ufundi. Na tukiachana na hilo la hapa nyumbani, hapo jana pale nchini Italia, klabu ya Roma ya nchini Italia imemtambulisha mchezaji wake mpya Podi ya Bala. Mamia na maelfu ya mashabiki wa klabu hiyo walijitokeza katika jengo la klabu hiyo kumlaki na kumshangilia mchezaji huyo. Ripoti zinaeleza kwamba Podi ya Bala ameweka rekodi ya mauzo ya jezi kunako klabu hiyo, na taarifa zimeenda mbali zaidi kwamba ameweza kuvunja rekodi ya Mreno Cristiano Ronaldo katika mauzo ya jezi.
Asante sana Selemani Kodima kwa kutufahamisha pia ya kimichezo huko. Muda wetu umetuishia kabisa. Sisi hapa tuna la ziada, tunatakiwa kuondoka, lakini kesho tena tutakuwepo hapa asubuhi saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Asante sana kwa kuwa nasi, lakini endelea pia kutazama Dodoma TV. Usisahau pia kusikiliza Dodoma FM Radio 98.4, na tunakutakia siku njema.